Moses, fana wa Arsenal fans tangu nazaliwa hadi siku ya leo. Nimemaliza miaka karibu 60 na kitu na niko fan Arsenal.
Amabara gange nibanyeta Sunday Richard.
Watu wa jamii, tumesikia kelele za kimya, lakini sasa Ngoma ya Kwetu inakuja. Hapo zamani tulikuwa gizani, hakuna habari, hakuna sauti, mawasiliano yamekatika kabisa. Moyo wetu ulikuwa na huzuni tele, tulilia usiku, tulilia mchana, lakini hakuna aliyetusikia kilio. Jamii ilifungwa, ilifichwa katika kivuli, hadi Ngoma ya Kwetu ikatokea. Ngoma ya Kwetu, nuru katika giza. Ngoma ya Kwetu, sauti ya jamii yetu. Ngoma ya Kwetu TV inang'aa kama jua. Alain Idrissa le Padre anatuletea habari za kweli. E ngoma, e ngoma ya kwetu, tunaimba pamoja, tunashangilia sasa. Huko vijijini, mijini, kila pahali, simu hazifanyi kazi, redio zimezimwa, lakini sasa tunapata picha na sauti. Ngoma ya Kwetu inatufungua macho, habari za maendeleo, habari za afya, michezo, muziki na haki yetu. Hakuna tena kizunguzungu cha siri, kwa sababu Padre anasema ukweli. Ngoma ya Kwetu, nuru katika giza. Ngoma ya Kwetu, sauti ya jamii yetu. Ngoma ya Kwetu TV inang'aa kama jua. Alain Idrissa le Padre, shujaa wa habari. Ei ngoma, ei ngoma ya kwetu, tunaimba pamoja, tunashangilia sasa. Padre wetu Alain Idrissa, wewe ni taa yetu usiku wa manane. Unatuletea ngoma ya kwetu, unatuletea moyo umoja. Hakuna tena upweke, hakuna tena hofu, kwa sababu ngoma ya kwetu iko nasi. Sasa tunaungana, tunaongea huru, tunaona mbali, tunaona karibu. Jamii inaishi, jamii inakuwa, kwa ngoma ya kwetu tunapata nguvu. Kutoka Kampala hadi mipaka yote, tunafurahia habari za kweli. Hii ni televisheni yetu ya watu wetu. Ngoma ya kwetu milele itadumu. Ngoma ya kwetu, nuru katika giza. Ngoma ya kwetu, sauti ya jamii yetu. Ngoma ya Kwetu TV inang'aa kama jua. Alain Idrissa le Padre, tunakupenda wewe. Ngoma, ngoma ya kwetu, tunaimba pamoja milele na milele. Aksanti Kesti, kameraman wetu, endelea na bidii na juhudi. Aksanti sana Merge Kalu kwa kazi unayofanya. Ngoma ya kwetu, ngoma ya kwetu, nuru yetu, sauti yetu. Ngoma ya kwetu, ngoma ya kwetu. Asanteni Ngoma ya Kwetu TV, Alain Idrissa le Padre. Tunawapenda nyinyi. Nuru katika giza. Nuru katika giza. Milele.
Hakiki mu mabega. Red, tunahitaji red mbele. Kule nyuma. Red mbele. Nyuma sio hii bana. Tukaenda sio mbele bana iko.
Tukoze tutya? Tuli ku line. Kati tuyingire mu line tumakinge.
Mikono, tupige mikono. We believe. Sawa, sawa. Mbele ya yote, tujue tuanze cérémonie zetu. Ningependa tutaanza sherehe yetu na maombi, sababu kila kitu ni lazima kitiliwe mu mikono ya Mungu. Juu kitu kenye hakitiliwe mu mikono ya Mungu, maana kitaongozewa na nani? Na shetani. So tunalomba volunteer wowote ama tumkaribishe Pastor David. Up Gunners! Tutakuwa tunaita anakuwa anaanza na ka cri ketu, kasauti ketu, si vile? Up Gunners! Up Gunners, up Gunners. Bandugu mapenzi, ya pili ningelomba, tuko mu inchi na ni inchi yenye tunapasha fata sheria zayo. Ningelomba shi wote tushimame kwanza, tuimbe nyimbo ya nchi yetu, nyimbo ya taifa. Na ningependa kila fana wa Arsenal atie mkono yake ya left kuroho. Tia mkono yako ya left kuroho. Tunalomba bands. Hapana Michael, wewe uanza. Tunalomba bands batupigie Uganda National Anthem. Twende basi.
Aiwa. Sasa kama letter A ndio inaanzisha alphabet, si ndio? Jesus akapatikana mu Arsenal. Na malaika Gabriel akapatikana mu Arsenal. Na Arsenal ikabeba kombe. Alafu unashindwa kusherehekea, we ni nani? Na ukitaka rice naye inapatikana wapi? Mchele inakuliwa kutoka na timber nazo ziko mu Arsenal. Mbao, miti inapatikana mu Arsenal. Na mfalme naye pia anapatikana. So Arsenal vile ilianza na herufi au herufi ya A, inamalizia na kila aina yote. So sisi tunasherehekea tulibeba kombe, si ndio? Lakini kuna wenye walisherehekea, mchezaji wetu ndiye alikuwa wa kwanza kwa kufanya nini? Kufanya assist kazi kule. Mchezaji kufanya assist una na maboke nimewahi kuuzisha. Unajua maboke? Kufanya biashara ya maboke. Lengalenga, yote nimefanya. So, butu 30 kunatoka hafu, hafu ni shilingi elfu hizi. Kukaranga, tia chumvi kidogo, tia mkaratasi, funga na kando, patia mtoto, anaenda anauzisha. Jioni unatosha mtwaro hii. Tosha yako 3,000 zenye ulinunua, weka kando. Tosha yako za mtoto 2,000 mupe, weka 5,000. Kula 2,000, weka 3,000. Kwa mwezi utakuwa uko na pesa ngapi? 3,000 mara 30.
Mitwaro 9.
Mitwaro 18.
18.
Mwaka uko na milioni ngapi? Kisha niambie wewe mtu wa Arsenal unaenda kusimama kwa kibanda unachunga mauka, akuje umuombe 500. Shida ni nini?
Ni kichwa. Sasa sitaki tukue kama wandugu wale. Ule defense wa Tamba vile anajua tunawalipianga hapo kwa kibanda, wanakuja wanakauka nje, anakuona anakuangalisha macho sasa kapusi, anageuza anaangalia sasa ya mbwa, unasema huyu anahitaji huyu, huyu mruhusu aingie amfuate. Machi ni yao, lakini hana 500 ya kuingia. So hizo ndio moja kwa shida zenye tuko nazo. Kwa hivyo ninawaomba wafana kwa programu yenye MC atatupa kutoka hapa, tuifate, tuitimize ili kesho tusikuwe wafana. Hii bandi yenye hao wanapiga hapa, hao watu walitoka mbinguni, wana mikono mbili kama yetu, si ndio? Wana miguu. Sasa na sisi tukawafundisha humu, hakuna kati yetu wenye wanajua Arali kwa ule Arali anavijua vile. Alikuwa ananifundisha, niko namuona kule kwa jamaa wengine. Tuko pamoja. Kwa hivyo kwa kuokoa muda, nilitaka watu ya Arsenal tangu leo tukubali tuingie mwa association. Association iko, constitution iko, tunaandika, lakini wamemba wangali wadogo sana. So wewe mwenye unajua hatuja kuandikisha, kuanza leo wakitambulisha kamati, tafuta mwana kamati ukuwe ndani ili kesho ikusaidie. Leo mimi ninapokeanga mshahara kwa Mumias Sugar Company ya Kenya. Timu hapana. Wewe mfundishe tu uzuri yenye iko mwile timu, atapenda na atajiungana na wewe. So kwa ile yote inashukuru, asante kunisikiliza, ile inatosha mpaka MC nakurudishia mzindalo. Asante sana.
Eske tunaweza pigia mzee mikono? Tupigie kwanza speech yetu mikono. Up Gunners! Up Gunners!
Up Gunners!
Up Gunners!
Up Gunners!
Ewa, nikizani mumesikia historia ya Arsenal na nikizani mumeelewa kila kitu. Tutakuwa na wakati yenye vyote venye mzee alizungumza ile historia vilikuwa kae ndakia kuuliza. Mwenye anaweza atapata gift. Mwenye anashindwa ananipatia 2000. So tunasema hivi, ukaweza mimi nakupatia 1000, ukashindwa unanipatia 2000. Utashikaza basi hata jezi yako Real. Mfano wa Arsenal haikuwake masikini, anatembeaka na pe juu Arsenal ni ya matajiri. Tangu umezaliwa mchaka au uko mwa hii chaka, timu gani ishakabeba Premier League ikafanya venye tumefanya? Muniambie nani ashafanya hivi? Banakwambia aka mitwaro ngapi? Abigaba tumempatia mizindano wa Chelsea, tulimpa mitwaro makumi ngapi? Hivi viti kamwe ni 500, mujihesabie mko bangapi, ni pesa ngapi? Na tumechinja ng'ombe tatu. Basi Arsenal ni ya masikini. Arsenal tuko wa masikini. Hii kikombe iko England na chaka nao viko na yao. So na hii image yenye iko hapa na Arteta mwake ataona kumbe na ule nani fan wa Arsenal, kumbe na huyu naye, kumbe na Pastor David, kumbe na so bo tupigie Rasi tu tumkaribishe, asimame atupepee tu kwanza, tumsimamishe atupepee kwanza, hata kama iko hapa na roho iko na muluma me vinamuo niwaambie shoye asiri ye ni wa ile inakwaka na nani ya ku Liverpool. Ndio maana iko na furahi. Japo ifo kufurahia nyumba mwenzako sawa alikula nyama. Kama mwenzako alipiga kuku, furahi na utapiga kuku ke shuka mfungia leo na wewe mwako kuku haitaingia. So bandugu wapenzi, acha tukaribishe chairman wetu ambaye ndiye kiongozi Arsenal Fans Kyaka2 Refugee Camp pamoja na Nationals. Eske tunaweza mpigia kiongozi Sunday Richard mikono? Na iko nasimama, tumsimamishe kwanza.
Kiongozi wa fans Arsenal Kyaka 2, karibu sana mkubwa. Tumpige mikono kwanza, mpige mikono please.
Arsenal Fans Club nka chairperson wayo, nintwara omugisa gunu kusiima abantu abampaire obwesige bw'okumpeereza entebe y'okwekulembera abahagizi ba Arsenal boona ab'omu Kyaka 2. Omulimo ogu tingukora nyenka, nyine executive ei nkukora nayo. Egi niyo ekwebemberwa Kalemi Kagamba, nyowe Sunday Richard, kandi ninyambwaho muzeeyi wange kandi omusomesa wange Mr. Mauka Moses. Nija kukusaba ogaruke oyemerre, otajwaha, oli musigazi, myaka 70 yonka.
Miaka 7 peke yake.
Nituyambibwaho secretary wa executive Mr. Upenjimungu Erickson.
Tuko pamoja na executive
Jiunge na sie, karibu.
Upenimungu Jackson Erickson, jiunge nasi.
Nituyambibwaho Mr. Mbonimpa Richard.
Tunasaidiwa na Mbonimpa Richard
nka treasurer wa executive.
Kama mweka hazina wa komite, karibu sana.
Nituyambibwaho Mr. Pacific Kingo.
Tunasaidiwa na Pacific Kingo kama mtu ambaye anatangaza, mtangazaji.
nka mobilizer, Hamu na Mr. Gibbs Robson.
Pamoja anasaidiwa na Gibbs Robson, wanatumika kama watangazaji au wamobilisateur.
mobilizer, Nituyambwaho David Pacific.
Tunasaidiwa na David Pacific, ni mimi.
Ogu advisor.
Mimi ni mshauri.
Nituyambibwaho omuzeeyi Araali Magezi.
Tunasaidiwa na mzee wetu Araali Magezi.
Mheshimiwa Araali.
Mheshimiwa Araali Magezi.
Onu musaija muhi wa magezi.
Huyu ni mtu ambaye ana akili mingi sana, mshauri mkubwa.
Nituyambibwaho Mr. Ale.
Tunasaidiwa na mkubwa Ale le Padre.
Le Padre.
Ale le Padre.
In charge of entertainment, defense, byona.
Mtu ambaye anasaidiwa kwa mambo ya michezo na vingine vyote. Kuburudisha.
Abandi tibaroho hanu, tinkwija kusobora kubanjura.
Wengine hawako hapa, sitawatangaza kwa sababu hawako hapa.
Baitu habwa ensonga yoona ekwatagaine na Arsenal omuli Kyaka 2.
Lakini kwa sababu ya hii inafuata na Arsenal hapa Kyaka 2.
Banu abantu nibo bali responsible oba nibo bakukulemberamu abahagizi ba Arsenal.
Hawa watu ndio wanaongoza watu wafani wote wa Arsenal hapa Kyaka 2.
Banu abantu batekome, bakakomwa abahagizi ba Arsenal.
Hawa watu hawakujichagua, walichaguliwa na wafani wa Arsenal hapa Kyaka 2.
Tukaikara mu annual general meeting y'abahagizi ba Arsenal.
Tuliikala ndani ya kikao kikubwa cha mwaka wa fani wa Arsenal hapa Kyaka 2.
Kandi banu abantu bateebwamu obwesigwa, democratically.
na tena Na tena hao watu walioneshewa kwamba ni watu wanatumainiwa na wafani wa Arsenal hapa Kyaka 2.
So nk'oku tuli hanu n'omukoro gunu.
Lakini executive committee hapa Kyaka 2 ikasema tunapaswa kuendelesha kwa sababu tutabeba kikopo.
So nukwo mukurora omukoro gunu guliyo nigugenda mu maiso habw'amaani ga executive hamu n'obusagiki obu mutuhaire inywe nk'abahagizi ba Arsenal.
Na ndiyo sababu mnaona sherehe hii inaendelea juu ya nguvu za executive committee na ile tumaini mlitupatia kama wanamemba wa executive committee ya fani ya Arsenal Kyaka 2.
Abahagizi ba Arsenal, ninja kusaba munyikirizeho mbamanyise ha bikukwatagana na KFA.
Wafani wa Arsenal, ninawasihi munikubali niwatangazie vinavyofuatana na kikundi cha wafani wote wa Arsenal wa Kyaka 2.
Kilabu enu ebaireho kumara saaha zinu emyaka 4.
Klabu hii ya Arsenal Fan Kyaka 2 inamaliza miaka 4.
Tukagitandika mu mwaka gwa 2022.
Tulianza hii kikundi chetu cha wafani wa Arsenal kwa mwaka
Tunakata cake, tunaikala fasi moya, tunakula pamoya, tunapiga miziki pamoya na sisi tuna celebrate. Na kama kuko ka saving mfuko yetu, kila mmoja anapata kake, anarudia kwa nyumba. Kama uko na mtoto unamrudisha kwa masomo. Kama uko na mgonjwa unamtunza. Si ni vile? Vile ndio tuliwazaka. Na kwa achievement ingine tulishajuana. Kwa kweli nyuma Eric alikuwa rafiki yangu. Juu tulisoma pamoja Wekomire, hata alikuwa class mbele yangu, lakini nilikuwa namuyua. Lakini hatukukuwa ba friend sana. Sasa hii huyu pastor mimi sikukuwa mimi namuyua. Hapana. Nimuonaga hapa kumache na iko coach, nikaishia pale. Lakini saa hii akaniita iko mgonjwa, nitatosha mtwaro. Na mimi nikamuita niko mgonjwa, naye atatosha. Arali ni kimoya, ule ni mzee wangu Arali. Lakini nikamuita saa hii atasema chairman, niko chairman yake. Kama niko mgonjwa atanitembelea na mtwaro ataleta. Bafana ba mingi Pacifique tulikuwa tunaiona hapa kumache tu, lakini Arsenal ishatuyunga sana. Close to brothers and sisters, blood brothers and sisters. Ale, mimi nilikuwa namuyua saa coach wa Black Stars, na kama Black Stars inakutana na Super Eagles hapa, Polisi ndio itakuwa inasimama hapo. Black Stars na Super Eagles. Polisi ndio inakuwa inasimama hapo. Na ile match balikuwa hawaipatie coach refa mwingine, Mauka tu. Juu yeye ndio ataweza kusimama katikati. Mauka ndio angesimama katikati. Tulikuwa tunamuyua sa refa, sa lawyer, sa kiongozi, sa security, lakini saa hii ni brother. Saa hii nitaruka kwa mgongo wake, naye akinikutana ataruka kwa mgongo wangu. Ile ni kuwa kimoya. Ile ndio tulikuwa tunapenda tulete kwa fana wa Buke. Up Gunners.
Up Gunners.
Up Gunners.
Siwasikie, Up Gunners.
Up Gunners.
Karibu kwa mkubwa Jeremy.
Jeremy, tunashukuru sana. Mi saa kiongozi wa executive, mi nashukuru sana kwa efforts zote zenye unatia. Huyu njo mtu mwenye tulikuwa tunaita, tunayua anaikala Tambabiniga. Si tulikuwa na meetings saa 2, saa 3 za usiku. Na zile saa zenye polisi ilikuwa humu, mafimbo ziko humu. Lakini kama mnamuita kusimu, anakuambia dakika 20 mimi nawafika pale. Anafika lazima. Na tunaikala, tunaongea vya maana, anarudia. Ile roho ni Arsenal. Ile roho haiko ya Man U. Hapana. Ile roho haiko ya Man U, ni Arsenal.
Makofi kwa Jeremy, makofi, makofi. Up Gunners.
Up Gunners. Na Jeremy, ukiendelea pale utaongoza wa mingi. Hautaongoza Tambabiniga yo peke. Juu mimi najua fête iliisha kuwa kule, lakini saa hii iko hapa na tunajua saa zingine fête itakuwa Kyegegwa na tutafika kule tuongoze. Hii season inaisha. Si wote tunaitika, tunayua na tuko ba championnat. Na juu ya foundation yenye mzee Arsene Wenger alishatia kwa Arsenal. Hii coupe msione, msisabule kwa Arteta, hapana. Hii coupe ni ya mzee Arsene Wenger. Njo alitia ile foundation. Juu équipe ba mingi tuko mu football hapa. Lakini ba mingi football tunaisupport hapa ku terrain, lakini football iko beyond terrain. Football inaendaga nyuma organization. Organization yenye mzee Wenger alifanya kwa Arsenal.
Ya, mi nashukuru. Kwa majina ni Cesar Kalinoti, kwa jina la utani Yomba. Ukiita Sheikh Abubakar haujakosea. Rosi tu Bukere Zone. Mi nashukuru sana kwa hiki kenye Arsenal inafanya, bafanzi ba Kyaka. Mungu awabariki sana. Mi niko na furaha. Bafanzi ba Arsenal fasi yote wanapendanaka sana. Lazima tuseme ukweli, Hata huko mwingine timu, lakini mazuri ya mwenzako usitilie mo jealousy, hapana. Ni kwamba kitu kidogo tu njo mie sipendezi saa mwe. Nilitarajia jana labda nitavala t-shirt ya Arsenal, sikuipata, hata management haikuniletea.
Utaipata.
Nategemea saa kwenda ku executive, nitaenda na hii shati juu banizuie pale kumulango nisiingie. Juu nitakuta t-shirt yangu pale. Juu bafanzi ba Arsenal.
Yomba anasema neno.
Ya, bafanzi ba Arsenal, mimi naweza sema sio kubasifia tu. Sio kubasifia tu. Mie niko chairperson wa Bukere Zone, lakini niko mwanamemba wa Bukere Football Club. Na ukiangalia mu banamemba ba timu ya Bukere, bafanzi ba Arsenal ba mingi banaisupport sana. Ukiangalia former chairperson, Chairman Kadogo, ni mwanamemba, tuseme fanzi wa Arsenal, ni fani wa Arsenal, lakini alikuwa anabeba ile timu. Na hapa hapa gisi muko ba mingi sana. Papa Richard angesimama kwanza kwenye iko. Bonipa Richard alishaenda, Munamjua, iko mukazi, ni baadhi ya basupporters ba timu ya Bukere.
iko mukazi.
Mie naweza sema juu ya uvumilivu wa Arsenal, haiko Arsenal, miaka 22 ni ya kidogo. Mie nibapatie story kwanza, baisha sema timu yangu ya Liverpool. Mie nilianza ishabikia Liverpool, na sie tulifanyaka miaka 32 kukamata Premier League. Najua munakumbuka hiyo storia. So, basi baseme, kuko mwenye anasema atasema Arsenal mubaya. Sasa banakuuliza we mwenyewe unasema Arsenal mubaya, uko wa timu gani na hii season timu yako ilifanya nini? Tujipigie kwanza makofi Arsenal.
Makofi, makofi, makofi.
Arsenal iko na vitu vya mzuri vyenye labda mtu mwingine anaweza asivijue. Timu ya Arsenal toka inaingia mu Premier League ni timu yenye iko na record, haiyashukaka kule ku Championship toka ilipandaka ku Premier League mpaka leo. Ziko timu sita za England, Arsenal nayo iko mule. Mie personally timu ya Arsenal siwezi izarau. Mu season, sawa. Niko tayari. Up Gunners! Up Gunners!
Up Gunners!
Season ya 2003 na 2004, Arsenal ilikamata Premier League.
Tulimtayarishia chakula, vinywaji, kila kitu.
Mutoro, tunakukaribisha.
Ameenda, ameenda. Sorry, no, Mutoro, Mutoro rafiki yangu sana wa Man U, mshabiki wa Man U, anatuchekeleaka kila mara, lakini munisaidie Mugisha, mupatie invitation yake. Kushare yangu mwe itakula nusu, lakini naye akule ashibe, aseme nimefurahia kikombe ya Arsenal leo. Na kinywaji ndamuuzia, kama anakunywaka chupa ngapi ndaimuuzia leo. Okay, asante. Cha kwanza nashukuru kamati yote ya Arsenal Fans Club Kyaka. Nadhani mara kwanja mkutano ya Arsenal Fans ilianza mu Kyaka. Nilikuwa mmoja wa wafana wenye walijiunga kwa meeting, lakini nilikuwa demoralized wakati tulishindwa kikombe. Kwa nini nilishindwa? Nilikuwa na washabiki wenzangu wenye wanashabikia Arsenal kutoka nchi mbalimbali. Wengine wako Sweden, wengine wako Norway, wengine wako USA, wengine wako Australia, wengine wako Canada. Lakini tunajikuta tuko mfans group ya Arsenal, wenye wako Congo, wenye wako Uganda, wenye wanatambuka Kenya, na tunaongea lugha moja. Mimi nadhani mara kwanja tuliacha timu yenye ilikuwa nyuma yetu na points karibu 9, 12, kama unakumbuka hiyo season. Was it 2022, 2023? Tulikuwa nazidia Man City na pointi 12.
2023. Mimi nadhani washabiki wenzangu walikuwa wameniadia ng'ombe. Wanasema kama Arsenal anabeba kikombe, mimi natoa ng'ombe ya milioni 1.5, mwingine milioni 2, mwingine. Na mimi nilijikuta mmoja mwenye najitoa Mwitamba Viniga, nitauza mbuzi. Lakini siku yenye Man City ilikuwa natwala kikombe, washabiki wa Man walikuja niulize hiyo mbuzi iko wapi. Lakini leo nilijitoa nasema mbuzi hiyo yenye nitaja ile siku acha niitoe leo. Na ule mwenye alikuwa ananiuliza hiyo mbuzi ile siku akuje hapa niulize ile mbuzi iko wapi. Leo iko.
Majina naitwa Moses, fana wa Arsenal fans. Tangu nazaliwa hadi siku ya leo nimemaliza miaka karibu 60 na kitu na niko fana. Nimeona vikombe zaidi ya 13 ya FA, nimeona zaidi ya Premier vikombe 6 na vikombe vingine viko yenye Arsenal imechukua ambayo watu wengine hawajui. Sababu Arsenal ilikuwa imekaa siku mingi, miaka 22 na haipati ushindi wa kubeba kombe. Wanaichukua kwa wakati mdogo na imekosa dakika kidogo au minute points kama 2 au 3. So kwa leo tuliona tufurahi pamoja kwa sababu tumefanikiwa kuweza kushinda kombe la Premier. Ndio vice chairperson ambaye chairman wa disciplinary wa hii association ya Kyaka Arsenal Fans Association ambayo ilianza miaka 4 nyuma. Challenge yenye tunapata kwa hii event ni kwa sababu niniite furaha ilikuwa mingi, kwa hivyo wafana wengine wakaanza kufanyia kwa vituo vyao, Itambabiniga ikafanya kwao, Swese na Nkanza, lakini wote wako wafana katika association juu ya furaha. Na pili, hapa Bukere kulikuwa shida, so ikasababisha tukapostpone au tukaahirisha sherehe yenye siku yenye tulitayarisha, ndio challenge yetu. Ya fans hapa Mchaka inamaliza miaka zaidi ya 4, lakini ilikuwa inaenda pole pole huko nyuma, lakini kwa active miaka 4 sasa. Sherehe tulipokaa mwanzo ilikuwa milioni 5 na laki 5, lakini kwa wingi wa watu kugawanika, wakaanza kufanyia nje na mbalimbali na vijiji. Sasa tukarudi tukafanya ya hapa kama Bukere peke yake, so ikakuwa ni kidogo kulingana na vile tulikuwa tunategemea, na hata ukiona tena hapa haikuwa zaidi vile tulitegemea, lakini juu watu wengine walisherehekea kwao. Tuliandika barua, nikaichukua mimi mwenyewe komanda, nikamuomba aweze kuturuhusu, akaturuhusu, ila yeye ni kwa sababu ni fana wa Man U alisema hatakuwa na sisi kwa sababu yeye ni fana wa Man U, lakini akaturuhusu tufanye. Ila OC tunamshukuru, alitupa polisi, na pia yeye mwenyewe alikuwa mmoja wa kuwa hapa, lakini kulipatikana shida kidogo, akaenda kushika doria. Kuna wafani karibu wawili au watatu hivi. Kwanza Bashir fan wa Arsenal
Naam.
Namtakia heri.
Naam.
Pia lakini tuko na fan mmoja alikuwa mama vice chairperson ya Bakora.
Naam.
Yeye hata aliweza na kututolea msaada.
Yo.
Kuchangia kwa sherehe ya siku ya leo.
Naam.
Na hata ukienda kwa mtandao niliandika kutoka US.
Naam.
Ile ndio msaada alitupa.
Naam.
Nasema tuweze kufanikisha siku ya leo.
Ndio.
Nawatakia heri kusherehekea pamoja na
Sasa mbele tumalize, unaweza kumbuka mafans ambao mlikuwa mnashirikiana nao kwa pamoja na mafana wa Man U wakawa na wazo yako kubacheka Masaki, si mlikuwa nateseka zamani na fana gani na fana gani kabla mwaka 2019?
Nyuma ya 2019, kwa kweli hapa tulikuwa hatuna wafana wa Man U. Walikuwa hawako, lakini nakumbuka ba Arsenal baada ya kupigiwa na Man U 8, wengine walitoka kama mmoja anaitwa Patuna Katara wa Canada.
Naam. Naam.
Yule alitoka akatoka Arsenal akakimbia timu nyingine, lakini alikuwa Man U, alikuwa Arsenal fan mzuri.
Naam.
Bila kupigiwa akasema siko na ile timu tena, akatoka.
Naam.
Hiyo mwenye alikuwa anatuchekelea
Na unaweza ambia nini, message gani ambayo unaweza wapatia mafans bote ba Arsenal dunia yote?
Duniani yote tunaambia Arsenal fans, wafani lazima tujue kwamba kuwa fan wa kitu yoyote au sport kunakusaidia furaha na kuboost moods zako kiwango kwamba kunakuletea hata kuishi siku nyingi na kuishi kwa furaha.
Naam.
So na waomba wasife moyo.
Shukrani sana mzee, Ngoma ya Kwetu TV tunakushukuru sana.
Asante, asante kwa yenu.
Naam.
Kuliweza kuitwa.
Nibanyeta Sunday Richard. Arsenal Kyaka 2 oba eyekwetwa Arsenal Kyaka 2 Arsenal Fans Club, ninkora nka chairperson wa club egi. Club enu tukagitandikaho omwaka gwa 2022 omu kwezi kw'okubanza. Tukatunga ekitekerezo ky'okukoraho club enu habwokuba tukarora hanu mu Kyaka 2 abahagizi ba Arsenal baingi, kandi twarora omulingo gw'okubateeraniza hamu gukaba guli mulingo gumu gwonka gw'okukora club erabateeraniza, habwokuba ngeri okumanya Kyaka 2 refugee settlement eri mu zones nyingi kandi neyetoroorwa ebyaro bingi. So kurora twatunga abahagizi abo boona hamu, twabateeraniza hamu, tukaba twine kubakorra club. Club egi twagikora, twagyeta Kyaka 2 Arsenal Fans Club. Aho tubaire nitukora omukoro gunu, obuzibu obututangatangainemu bubaire bwa mobilization. Mobilization etutalibanizeemu habwokuba tubairemu n'ekizibu kya oburwaire bwa Ebola, abantu nibatiina kutambura, kusanga gavumenti ekarabyaho ekiragiro ky'okugamba ngu abantu bagume mu maka gaabo baleke kutambura anyhow, n'okwerinda SOPs baziteeke mu nkora. So tutungire obuzibu bw'abahagizi ababaire nibarugaho mu zones eza hara, tibasoboire kuba naitwe. Ekindi tutungiremu obuzibu bw'okugamba ngu mu Kyaka 2 habairemu insecurity. Habwa wiiki ehoire enyuma egyo hakabamu insecurity hambere abantu basatu baferiire, so hakabaho okutiina aho. Baitu nitusiima Ruhanga ngu omukoro gunu gubaireho, poliisi etusoboire kutuclearinga, omukoro guriyo nigugenda mu maiso saaha zinu. Tukaba tuli b'okukora omukoro gunu tutakazaine Champions League, baitu habwa insecurity ei naba nimbazaaho ekatuforcinga kulindaho. Poliisi ekatuadvisinga tulindeho. So mu kulindaho twayesanga Champions League emazire kuzaanwa, kandi obu yamazire kuzaanwa, result zitabe engeri twali nituzinihira, habwokuba twali nitunihira kucelebratinga ebikopo bibiri, baitu twacelebratinga ekikopo kimu. Baitu we are sure next season twija kucelebratinga ebikopo bihingwire bibiri. Ekyatuforcingire kukora club enu muno muno nizo engonzi ezitwine ha tiimu enu eya Arsenal, n'abantu ba Arsenal kusanga bali willing kucooperatinga, obwokubahikirra nibakwanguhira kandi baine omutima gw'okuba hamu. So kikatwanguhira kandi kyatuforcinga kukora club enu. Ngeri okurora saaha zinu abantu baingi boona baturningira up kurora abahagizi baabo eki bakukora, kurora omuzaano gunu twagutwara mu maiso. Arsenal Fans Club enu kwiha netandika omu mwaka gwa 2022, tusoboire kuachievinga, twachievingira ebintu nka binu. Tubaireho na friendlies mu by'omupiira hamu na tiimu ya Arsenal Fans from Mubende, kandi twababungisa hanu, twababungira n'owaabu. Tusoboire kutandikaho Arsenal Fans Saving Club. Tusavinga buli match ya Arsenal eyekuzaanwa, buli muhagizi wa Arsenal nasavinga 2000 omu nsaho ya club. Ezo 2000 nizisigara ziri zaawe nka member, rusavingire naitwe, nizikuyamba mu bwire bw'omu maiso hambere okuzeetaagira, habwokuba nituhora ba member, titukubateeramu interest, members zero interest. So nosanga nikituyambaho nka ba member kwekurakuraniza. Kwiha nitutandika tuli mu mwaka gwa kana. Yeah. Bafana ba Arsenal mu nsi yoona na muno muno Kyegegwa na Kyaka 2, kiri ngu engeri tukugonzaamu tiimu yaitu, naitwe tusemeriire kwegonza nk'abahagizi, habwokuba tiimu enu, tiimu eri London, baitu eine engeri ekutuleeteramu kuba hamu itwe abali mu Uganda hanu. So hambere muli hoona musobora kweteraniza nka group, nimwekoramu omulimo, nimugamba leka tumanyengana. N'obu kiraaba ngu tiimu yaitu eri London, baitu naitwe nka Kyegegwa tusobora kufuna club ekutunitinga kandi ekatukurakuraniza. Iwe n'omuhagizi wa Arsenal oli mu Kyaka, okatweyungireho, okereriirwe, baitu omugisa gukyaroho gw'okutwegaitaho. Nitukusaba habwa kwenda kuba naitwe mu burungi n'omu bubi, habwokuba nitumanya obwomeezi bw'ensi buli mu kusemererwa, sometimes n'okucura. Obu okuba oferiirwe omuntu waawe, nooba oli mu kucura, baitu obu okurora Arsenal fans baija baba naiwe, nohurra waguma. Obu okuba oine embaga yaawe, Okatweta oba tukakimanyaho nk'abahagizi ba Arsenal, tukaija tukaba naiwe, kiine engeri kikuhulizaamu, no, you feel good obu okuba oli na bagenzi baawe mukacelebratinga hamu oba mukacura hamu. So iwe weena Arsenal fan otakatweyungireho, nitukusaba ija otweyungeho. Requirements ntiito muno, subscription yonka, oije obe member waitu. Government ya Uganda na muno muno omukulembeze w'ihanga, tukarora ijweri narugayo nablaminga abahagizi ba Arsenal habw'okucelebratinga muno, baitu nitwongera kubamanyisa nk'oku William Ruto yagerezeho kuba namanyisa government ya Uganda ngu kucelebratinga Arsenal tikikumanyisa ngu titwine eby'okukora. No, twine eby'okukora, but if it is our source of happiness and unity, nitusaba na government nayo erecognizinge ekintu nk'ekyo kisobole kutuyambaho n'okukurakuraniza omupiira gwa hanu, habwokuba nagwo nigwenda kukurakurana, baitu gwine hambere tukurorra, habwokuba niturorra ha mipiira ya Bungereza kukurakuraniza omupiira ogwaitu. So nitusaba na government nayo ekiteekemu amaani, ekisupportinge, baleke kukibackbitinga. Abahagizi ba Arsenal na muno muno abali aheeru ya Uganda, omu niho otaire Ozil Wabwiriza, Shukuru Mukondo, Musa, Mugisa Ronald, USA, Canada. Ninkimanya muli oku nimundora, TV enu nimugiwatchinga, baitu ekinkubasaba kiri ngu mugume mutwijuke hanu, clubs za hanu na muno muno mu mupiira muzisupportinge, habwokuba clubs zinu zipromotingire ekintu ky'amaani muno in peaceful coexistence ya community na kutwarra hamu embeera z'abantu. Omupiira gunu gwine ekigwongiireho, so muguteekemu amaani, mugusupportinge. I'm honored. I'm honored for this interview, and I know people there out you are watching me, and may God bless you.
Thank you, sir.
Welcome.
Banalala, banalala. Banalala, banalala. Banalala, banalala. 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 Banalala, banalala, banalala. Sawa. Banalala, banalala.
Tumepata pesa ngapi hapo? 2,000. Tumupigie mkono, tumupigie mkono, tumupigie mkono. Tungali tunadaiwa mtwaro 7 na 2,000.
Ya tatu tupande. Mikono. Up Gunners! Up Gunners! Tuko, hatuko? Kama muko mjipigie mikono, mko tunapumzika kwanza. Comité yenyewe ikale, basi comité ikale. Mama Gloria. Gloria.
Ungetusaidia ukate kidogo kusahani, alafu tuangalie vyenye vitaendelea. Ungetusaidia utie kwanza kusahani, alafu tuangalie jinsi tutaendelesha na zingine program. Tusaidie ukatukatie kadogo, utusaidie.
Ba mingi mu dunia, mwa ile top 5 nayo inakuwa kamo. East Africa ndio timu ya kwanza kuwa na mafanzi ba mingi. So tusikuwe na roho ya kwa nini wakati mwenzetu anafanya vya mzuri, tusherekee sie wote. Arsenal ni timu ya kabambi sana. Mchana nilisema kuko mafanzi ba zingine timu abafurahii Arsenal kubeba coupe, lakini vile vinakuwaka. Mchana tena niliuliza, kuko mtu anasema kama unasema Arsenal haikubeba Champions League, ilibeba Premier League, wewe yako yenyewe unafurahia ilibeba nini? PSG ilibeba coupe ya Champions League, lakini haina historia kama ya Arsenal. Arsenal ni timu ya kabambi sana. Historia yenyewe nilisema mchana, toka wanaingia mu Premier League haiyashukaka daraja kurudia kule ku Championship. Bako na historia kubwa sana Arsenal ya season ya 2003 2000.
Ngoma ya Kwetu TV, mwanga kwa watu wetu, chaneli inayounganisha mioyo, utamaduni, muziki na taarifa kwa Afrika na kwa mataifa yetu, pamoja na Ale Idrisa Lepa.